Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha kufika nyakati hizi, na leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tuna maudhui fupi ambayo tutaihudhurisha kwa faida yetu duniani na kesho akhera. Tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati Nahl. Allah anatueleza katika surati Nahl aya 120. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Allah anasema inna Ibrahima, hakika Ibrahim, kana ummatan, alikuwa umma, qanitan lillahi, alikuwa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mtiifu, hanifan walam yakun minal mushrikin, na alikuwa si mtu mshirikina. Mpenzi mtazamaji, Allah anatueleza sifa ya Ibrahimu. Ibrahimu huyu tunayemzungumza ni nabii, ni yule nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katika vitabu vingine ametajwa kama baba wa imani. Ndiye anayezungumzwa hapa. Allah anaeleza sifa za nabii huyu Ibrahimu. Amesema alikuwa ummatan, Ibrahimu alikuwa umma. Pigia mstari hapo kwenye umma hapo. Nabii Ibrahimu alikuwa umma. Kana ummatan, alikuwa umma, qanitan lillahi, yani alikuwa mutaabadun muti'un lillahi, alikuwa ni mtu mfanya ibada na ni mtiifu. Vyote hivi vya kufanya ibada na utii alikuwa akivifanya kwa ajili ya nini? Ya kutafuta lillahi, kutafuta radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanifan walam yakun minal mushrikin, alikuwa ametakasika na sifa ya uchafu wa ushirikina, hakuwa mshirikina. Hii ndio sifa ya nabii huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa nini Allah amemwita Ibrahimu alikuwa umma? Na tunavyofahamu neno umma manake ni kundi kubwa la watu, lakini Allah amemwita Ibrahimu alikuwa umma wakati yeye peke yake. Kwa nini aitwe umma, yani aitwe kundi wakati yeye ni mmoja? Jawabu lake ni kwamba wanazuoni wanasema kile kitendo cha mtu kuamua kushikamana na haki bila kujali wako wangapi, hata kama yuko peke yake, basi mtu huyu anazingatiwa kwamba ni umma. Hata kama uko peke yako, lakini maadamu ukaamua kushikamana na haki na kuipinga batili, basi wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unazingatiwa kuwa ni umma japo uko peke yako. Kwa hiyo hii ndio sifa ya nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahimu, alikuwa hivyo. Historia inaonyesha alikamatwa wakamtumbukiza motoni, kundi kubwa la watu washirikina wale. Ibrahimu alivyoona ibada zile zinaendelea za ushirikina hakukubali, japo asilimia kubwa ya jamii yake na abudu masanamu ni washirikina, lakini Ibrahimu hakuona sababu ya kufungamana na ibada za kishirikina, alipinga kwa nguvu kubwa. Siku akamkamata akamtumbukiza motoni, Allah akafanya miujiza yake, moto ule haukumuunguza. Hiyo ndo sababu Allah akamwita Ibrahimu alikuwa umma, japo yeye peke yake. Kwa ukiwa na sifa ya kushikamana na haki mbele ya kundi dhalimu, wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unazingatiwa kuwa wewe ni umma, kundi la watu, japo uko peke yako. Mpenzi mtazamaji, kuna mwalimu wangu mmoja kupitia aya hii aliwahi kuniambia kukiwa kuna kundi la watu 10, 100 na kuendelea, basi kwenye lile kundi kubwa la watu huwa ndani yake kuna watu welevu, kuna wajinga na kuna wafuata mkumbo.
Hii mwalimu wangu huyu ananieleza ni katika mtizamo wa sayansi ya utawala. Ikiwa mtu anazungumza na kundi kubwa la watu, basi kwenye kundi lile hayapungui makundi hayo ya watu. Watu wajinga wapo pale, werevu wapo mle, na wafuata mkumbo wapo pale. Lakini asilimia kubwa katika haya makundi matatu, asilimia kubwa wajinga ndio huwa wengi katika lile kundi kuliko werevu. Na falsafa hii ndo wanaitumia wanasiasa wa kileo wanapozungumza na watu. Unaweza kukuta mtu anazungumza na kundi kubwa la watu, anaomba labda kama ni mgombea, anaomba nafasi, apewe nafasi ya kuongoza umma, lakini ili apewe nafasi ile anatakiwa alishawishi lile kundi analozungumza nalo kwamba jamani, naomba mnipe hii nafasi, nitafanya kadha kadha kadha, kama sera zake, ili kuwashawishi wale anaozungumza nao. Kumbuka wale anaozungumza nao kuna wajinga mle, kuna werevu, kuna wafata mkumbo. Kwa kuwa yeye amesoma, anajua kwamba sehemu kubwa kwenye kundi hili ninalozungumza nao, asilimia kubwa ni wajinga, werevu wachache. Kwa hiyo anadili zaidi na wale wengi, kwa sababu kitakachompitisha pale si lile kundi la wachache werevu, bali lile kundi kubwa la wajinga ndio litakalompitisha. Anapozungumza na watu anajua kwamba kuna watu wa aina hiyo. Sasa akishaanza kuzungumza na watu wale, wale welevu wakijaribu kuhoji zile sera zake kwamba huyu bwana anasema hivi na hivi, mbona kama miaka kadha iliyopita alisema hivi hivi na leo tena anakuja kusema hivi hivi. Lile kundi kubwa la wajinga, kila kitakachosemwa wao wanashangilia. Werevu ndio wanapata nafasi ya kuhoji, na wakijaribu kupenyeza nafasi kujaribu kuhoji, wajinga wale wanamuona kama yule mwerevu mjinga, na badala yake wao muda wote wanashangilia. Sasa ndio maana utakuta katika jamii nyingi mtu mgombea mmoja anaweza kuja kuombea kura kwa wananchi kwa kupitia mradi mmoja hata mara tano. Anaweza kuja kuombea kura kwa kutumia mradi mmoja, anaombea mara tano huo huo. Yaani kunaweza kukawa kuna barabara inatengenezwa, anakuja anasema nipeni kura, nitaitengeneza hii barabara. Wakimpa anapotea. Baada ya miaka 5 anakuja tena, anarudi na sera ile, anahitaji barabara ile ile, nipeni kura tena, nitaitengeneza ile barabara, nitasogeza mbele. Atakuja hivyo hivyo na mara ya tatu ya nne. Ndio ujue, na watu wanampa. Mara ya kwanza anampa kwa kutaja mradi ule ule, mara ya pili anataja mradi ule, anapita hivyo hivyo mpaka mara tano, mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya wale wanaozungumza nao si werevu, ni wajinga. Nini tunajifunza katika aya hii? Wewe kama Muislamu unatakiwa kusikiliza logic ya kile ambacho kinazungumzwa, sio kuangalia asilimia kubwa ya watu wako wapi. Ukiangalia kundi kubwa liko wapi, haki huwa haiwi upande wa wengi, haki huwa inakuwa upande wa wachache. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsifu nabii wake kwa kumwita huyu nabii alikuwa ni umma, kwa sababu alishikamana na haki, hakuwa mfuata mkumbo, hakuwa upande wa wajinga, hakuwa mshirikina, wala hakuwa mfuata mkumbo. Maana yake nini? Wako watu leo Waislamu anayoyafanya anajua kabisa haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, lakini utasikia mimi jamii yangu inayonizunguka ndio wako hivi, sasa mimi nikisema nijitenge nitaonekana vipi? Maana yake huyu anafuata mkumbo kwa kuogopa lawama. Sasa Muislamu hutakiwi kuwa hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.